Apatikane mwanamume anamwambia mkewe, mimi wewe nakuona sawa sawa na mbwa. Mbwa. Kisha mtamkie maneno hayo, halafu anataka usiku ukiingia ende akapumzike kwa kustarehe naye yule mwanamke, atiaje mapenzi kwamba huyu ni mume wangu, alale naye amfurahishe, wakae pamoja, wazungumze wakicheka, na mchana wake alimwambia kama wewe ni mbwa. Wakati mwingine amfananishe kama baba yake, kama mama yake mzazi au dada yake au mama yake mdogo, yaani anamharamisha, hana haja naye. Ina maana pale mwanamke anakuwa yumo ndani tu, basi ni gerezani, jela tu, si kwake, kwa mumewe, ni jela, kafungwa. Hiyo yote imesababishwa na kule kudharau jambo la sheria za mke na mume. Hapazungumzwi kitu. Muozeshaji binafsi ya zile aya, namna ya kuzisoma wakati anapoozesha, mara nyingi anazikosea mpaka aya zenyewe kuzitamka.